Kitu ambacho ukijui, mimi na dada yako kidogo hatuko sawa.
Jeni, mimi Nasibu kanibaka.
Amekubaka?
Bwana shemeji, mimi naona unanivunjia heshima. Mimi siwezi kuingilia mahusiano yenu.
Oh. Kwa hiyo wewe unajua kukosea, ila kuomba msamaha unategemea watu wakuombee. Wakati unafanya upuuzi wako, ulikuwa hujui kwamba ni kosa? Ulikuwa hujui kama unafanya kitu cha kipumbavu ambacho kingeweza kukuharibia uchumba wako? Eh? Alafu saa hizi unatafuta watu waje kuombe msamaha ili iwe nini? Labda tu nikwambie. Yaani hapa nina kazi nyingi sana za kufanya. Kama una jambo jingine la kuongea ni bora ukaongea kabisa, ila usije ukaniambia masuala ya mimi kutoka hapa kwangu niende nikakuombee msamaha. Masuala ya kupitia pitia kwenye migongo ya watu kome, tena iwe mwanzo na mwisho leo.
Jennifer, kuna kitu ambacho wewe ukijui. Mimi hapa sikia nikwambie, mimi hizo tabia sinaga. Si unaelewa vizuri. Mimi sio mtu kabisa wa namna hiyo. Mimi nilipitiwa mamangu, bahati mbaya, nisaidie. Mimi sitaki kumpoteza Joyce ujue. Kaongee naye basi.
Unaga hizo tabia? Yaani moyo wa mtu ni kichaka. Yaani mpaka umethubutu kwenda kununua hayo madawa, wewe uliyapata wapi? Ni kwamba hiyo ni tabia yako na umezoea. Ulikuwa unamvumilia tu, mwisho umeona yani tabia ya mtu ni ngozi. Kwa hiyo yani hata ufiche vipi ni lazima utaonekana tu. Hapo bado. Mbona bado hujasema? Kama kweli unaona unaonyesha kujutia na unaona jambo lolifanya ni kosa, ningependa tuende mwenyewe ukamwombe msamaha, ila usitumie migongo ya watu. Eti naomba ndio kaniombe msamaha mimi. Hapa nilipo nina ya kwangu kibao tu ambayo amenielemea. Sijui ni nani niende nikamshushie mzigo wangu. Alafu wewe unakuja kuniongeza na ya kwenu. Jambo usilolijua mimi siwezagi kuingilia mapenzi ya watu.
Sasa yote tisa, tuachane na hayo yote. Tufresh, tuanze upya. Naomba uniombee msamaha. Mimi naamini atakuelewa. Wewe ndio mtu pekee ambaye ni rafiki yake wa karibu. Wewe ndio mtu pekee ambaye unaweza kunisaidia mimi, nionee huruma basi. Nisaidie mamangu.
Nasibu, hivi unajua kwamba wewe ni mmoja wa wanaume wapumbavu ambaye umevunja uchumba wako kwa mikono yako wewe miwili? Hivi unajua kwamba ile jambo ulilomfanyia mwenzako ni kitendo cha udhalilishaji? Tena ni tabia mbovu, na nashukuru Mungu kwamba amejua kabla hata hajaingia kwenye ndoa. Bado nawaza, hivi unawezaje kumfanyia mtu unaompenda upuzi kama huo? Ni ukatili. Alafu leo niinue mbaliga zangu hapa niende nikakuombee msamaha. Ulisikia wapi? Nilikutuma? Mimi ndo nilokutuma ende kufanya wa ujinga? Toka. Naomba utoke nyumbani kwangu.
Lakini Jennifer.
Lakini nini we kaka, si utoke?
Jennifer.
Kwamba sieleweki au?
Okay.
Ah, toka. Ah, kuharibiana mudi tu asubuhi asubuhi.
Msione tunacheka nje, tunafurahi nje, tunatabasamu ndani, machozi ya damu. Hamuwezi jua, hamuoni kama tunateseka, hamufikiri, hamjali kama twateseka. Mnaona kivuli, kivuli, kivuli tu ndo mnachoona. Ah, kivuli, ah, kivuli, ah, kivuli ndo.
Wewe tena umefuta nini hapa?
Ah, Joy. Samahani. Naomba tuzungumze.
Tuzungumze nini?
Unajua Joy, mimi nakubali makosa. Najua nimekukosea sana, lakini mimi ni mwanadamu. Hebu usinihukumu basi kwa kosa dogo sana ambalo nimelifanya. Tena kosa lenyewe la kupitiwa na shetani. Naomba unisikilize basi. Naomba unipe nafasi nyingine. Na kuahidi na ninakuhakikishia haitaweza kujirudia tena. Nakupenda sana.
Ungekuwa unanipenda ungenivumilia. Wewe sio wa kunifanyia mimi unyama kama ule. Alafu leo unakuja hapo unaniambia eti unanipenda. Nasibu, unajua nakuchukia. Yaani umenifanya niwachukie wanaume wote kwa kitendo ulichonifanyia. Hebu naomba utoke nyumbani kwangu sasa hivi.
Naomba tusifike huko please. I need a last chance please.
Nisije nikakuitia mwizi sasa hivi, naomba uondoke. Naomba uondoke sasa hivi.
Joy, naomba tuzungumze.
Stop.
Macho yanacheka, moyo unalia. Macho yanacheka, moyo unalia. Sikutegemea, sikuzani kama wewe utahusika kuniteketeza maishani na furaha kapoteza. Shadow, shadow, kivuli, shadow, shadow, kivuli, shadow, shadow.
Kweli nawashukuruni sana kwa sababu kadri siku inavyozidi kwenda afya yangu inaendelea kuimarika.
Umeimarika kwa sababu ulikuwa ni msikivu, ulikuwa ukifuata maagizo ya madaktari na ulikuwa sio mbishi wa kutumia dawa. Kwa hiyo nashukuru Mungu.
Ah, dadangu huyo.
Vya mgonjwa no?
Ah, vyote hivi? Jamani. Nishakuwa mzima sasa, nishapona. Jamani.
Kula tu.
Dadangu anakujali sana.
Kwa sasa dadangu niko vizuri. Mimi nimepona. Na kadri siku zinapozidi kwenda mwili wangu unakaa sawa.
Usijali, karibu. Nashukuru kusikia hivyo.
Na mimi niwashukuru tu ndugu zangu. Nakea kikweli najiona fahari.
Oh, usijali.
Sio kama vitu na bongo huko.
Na mimi nasikia hivyo hivyo. John, nenda mwangalie.
Ngoja nikaangalie nani.
Niambie.
Asante sana dadangu. Kweli wewe ni mwanamke tofauti sana.
Kweli eh?
Vipi, dadako nimemkuta?
Ndio yupo.
Basi naomba niongee.
Yuko nenda.
Swali gani haya? Wewe unajua kabisa mimi na dada yako tuna mahusiano.
Sawa najua. Lakini unajua ni nini alichonielekeza au alichoniambia?
Hebu acha masiala bwana shemeji. Hebu niache.
Sio masiala, sister yangu kashasema kwamba kuhitaji na hakutaki. Mbona unalazimisha kuingia ndani na nimeshakwambia sitaki kukuona?
Hivi unajua nakuheshimu. Yaani moja kati ya watu ambao nawaheshimu ni pamoja na wewe. Naomba usikuvunjie heshima.
Nikuvunjia na heshima bado tunavunjiana.
Usinichukulie poa. Sio kaniona na kuchukulia poa au na kuchukulia kama sio mimi, yani oa, mimi mtu mwingine. Usitaki nikuonyeshe upande wangu wa pili.
Nampa hongera mwanaume atakayekuwa amekuoa.
Asante.
Ya, kwa sababu umekea.
Sasa mambo ya heshima baadaye.
Hebu kwanza subiri kwanza.
Nakuheshimu.
Nasikia kuna homa
Nitakuzingua sasa hivi. Sitojali kukuona wala nini. Hebu acha masiala bwana shemeji. Hebu niache.
Sio masiala, sister yangu kashasema kwamba kuhitaji na hakutaki. Mbona
Kwa wewe usilete hizo pigo. Nitakuzingua wewe. Nitakuzingua sasa hivi nakwambia. Kuzingua sasa hivi usilete.
Umefuata nini hapa?
Yeye, nimekuja tuzungumze.
Tushamalizana, naomba uondoke.
Yes, lakini naomba unisikilize.
Naomba uondoke, sitaki maongezi na wewe. Naomba uondoke.
Yeye, please. Yeye.
Macho yanacheka, moyo unalia. Macho yanacheka, moyo unalia.
Wewe Kanuti.
Kanuti, bado uko hai? Oh, shit! Oh, shit! Ah!
Unamfahamu huyu?
Macho yanacheka, moyo unalia. Macho yanacheka, moyo
Gaddafi ni mbwa mwitu aliojivisha ngozi ya kondoo. Kiukweli hata mimi pia nilikuwa nikifanya kazi na Gaddafi. Nimemuita nyinyi Nasibu. Kazi yetu sisi tunauza madawa ya kulevya. Pia tulikuwa ni watekaji. Tulikuwa tunafanya biashara ya kuuza viungo vya watu. Mimi nilikuwa na mpenzi.
Kanuti, hivi hizo kazi zako zinakufaidisha na nini? Kwa sababu hizo kazi zako sio halali. Hivi unadhani siku ikaja kutokea chochote kitu, aidha umekamatwa na polisi, umekufa, unategemea mimi nitakuja nitaishije? Mimi ni mwanamke ambaye nahitaji kuishi kwenye familia yangu na malengo na wewe. Nahitaji tuje tupate familia, tuje tupate watoto, niishi kama wanawake wengine. Sasa wewe unategemea hiyo kazi yako ndio unaoifanya? Ukija ukamatwa na polisi unategemea mimi nitaishije?
Emi, naomba unisikilize. Hayo tunafanya kwa ajili yako. Unavaa vizuri, unapendeza, hata mtaani wanakusifia. Ukipita kile unapopita wanasema yule boyfriend wake, yule girlfriend wake na Kanuti, yaani inakuwa ni nzuri. Wewe unafikiria bila hiyo kazi unge kunaishi hivi? Mjitizame. Marafiki zako wote wanakusifia. Emi umepata, Emi umepata, kwa sababu ya pesa.
Sawa Kanuti, navaa vizuri, napendeza, sawa, sikatai. Sio kuja ukamatwa na polisi ukafungwa ndani. Unategemea nitavaa vizuri nitapendeza? Sasa kati ya hivi vitu viwili, naomba uchague kitu kimoja. Utaendelea na mimi au utaendelea kufanya kazi yako haramu?
Emi, unanipa mtihani. Mimi nakupenda wewe. Pia hata kazi naipenda. Kwa hiyo ukiniambia niache kazi ili niwe na wewe, bado ni yale yale. Nikuache wewe nifuate kazi, bado ni yale yale. Bila kazi hatuwezi kuwa na wewe, na bila wewe siwezi nikatafuta kazi, sababu nafanya hivi kwa sababu yako. Usifanye kitu kimoja. Hebu tuyaache haya.
Kanuti, mimi nishakuvumilia, nimechoka. Kama kuongea na wewe nimeongea na wewe sana tu. Sawa, nakupa muda. Ufikirie hichi nilichokwambia, ufikirie ni kwa undani zaidi. Kati ya mawili niliyokuambia, uchague kati yangu au hiyo kazi yako.
Macho yanacheka, moyo unalia. Macho yanacheka, moyo unalia. Sikutegemea, sikuzani kama wewe utahusika kuniteketeza maishani na furaha nkapoteza. Shadow, shadow kivuli, shadow, shadow kivuli, shadow,